Mpaka sasa ndio hivyo, sisi tumekaa na hakuna kitu, hatujasikia kitu yote kutoka kwa kaunti, wametusimamisha basi.
Pengine utakuwa umeweza pengine kuvunja sheria katika ujenzi wako, labda ni kama ninavyoona msikiti naona umekurubia sana kwenye bahari, labda hiyo inaweza kuwa ni sababu iliyoifanya serikali ya kaunti kukukanyagia.
Mkiangalia survey za Mombasa, sehemu zote ambayo ina ufuo, shona kama hii sehemu yangu zote ni creek plots, na mule mule ndani mkiangalia hakuna beacon mbele, zote zinaitwa high water mark. Ndio hivyo utaona jengo zote zinaenda mpaka baharini. Na Old Town yote tukiangalia wote wanajenga mpaka baharini, high water mark ndio namna hiyo. So sio kitu upya hiyo, ni tuko kwa sheria kabisa, hatujavunja sheria yoyote.
Lau kama itakubali serikali ya kaunti mufanye kazi pamoja, yani kupitia hapa Madubaha, utakubali? Na je, unaweza kukaa na wao pamoja ukaweza kulikubali hilo?
Mimi Bwana Abu Shuraim kutoka 2017 wakati wametusimamisha hiyo kazi, jaribu sana sana kuonana na watu wa planning, na nimejaribu kuonana na gavana pia wakati ule. Mimi maombi yangu ni kwa gavana wetu tufanye kwa kazi pamoja, na mimi namuahidi kwamba hii sehemu tukiboresha credit itakuwa yake, na mimi namahidi vile vile kwamba ikiwa tayari yeye ndio atafanya ufunguzi wake inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, leo niko hapa ofisi ya Sheikh Muhammad Khamisa Fayaz, na niko hapa baada ya mara nyingi kushuka Madubaha kule na kuweza kuangazia mambo mazuri yanayoendelea kule, watoto kushuka kule na wazee kuogelea na kufanya mazoezi mbalimbali. Lakini katika kushuka kwangu kule na kuwahoji mandugu zetu wanaoshuka kule, tukapata kuwa kuna changamoto nyingi, na baadhi yao wakasema ya kuwa changamoto kama zile, kama mfano wa msikiti kukwama pale, mfano wa barabara kutokuwa na kabro, mfano wa uchafu uliojaa kule. Wanasema kwamba tatizo kama lile anayeweza kulitatua ni mzee wetu Sheikh Muhammad Fayaz. Na kwa upande wa pili wengine wanasema la, akishika huyu basi itakuwa ni sababu ya wao kutoshuka kule, bimaana ataweka geti na atawafungia watu wasiweze kushuka kwenda kuogelea wala kwenda kufanya shughuli zozote. Na ndipo maana leo niko hapa ili tupate kuyajua mengi kuhusu hayo kupitia ndugu yetu Fayaz, yeye mwenyewe aweze kutuelezea. Kwa hivyo swali la kwanza, napenda kwanza tujue hizi habari za kuwa wewe ukipatiwa nafasi ya kuliboresha eneo la Madubah utawafungia watu wasishuke kwenda kuogelea wala kufanya shughuli zao. Habari kama hii ni ya ukweli?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa alihi wasahbihi ajmain. Kwanza Sheikh Abu Shuraim, natoa shukrani yangu, na hii inaonesha professionalism yako. Manake mimi niliona clip zako za Madubaha na leo umekuja kwangu, inaonesha kwamba unataka kusikiza upande yote mbili. So nasema thank you very much. Okay. Kwanza kwa jina vile ametangulia Sheikh Abu Shuraim, jina yangu ni Muhammad Ayub Musa Khamisa, lakini najulikana sana kama Muhammad Fayaz na ni mzaliwa hapo Mombasa. Okay, tuje kwa swali yako. Hii sehemu tuliweza kununua mwaka 2007 na iko mkononi yetu tangu hapo na mpaka sasa, na sisi kwa hakika hatuna nia kufunga ile sehemu, hata kama tushaboresha, hata wakati kama tushakubalishwa kutengeneza msikiti na Ile vile zile section ya recreational na nini, takuwa kitu takuwa ni wazi, maanake ni for public purposes. Hatuna nia ya kufunga kabisa. Asante.
Ulipoanza kuzungumza tu umesema kwamba hili eneo la Madubah umelinunua. Je, umelinunua eneo lote kuanzia sehemu ya bichi mpaka juu ama ni sehemu maalum?
Okay, hii ni swali mzuri sana. Sehemu yangu, wajua kila kitu inaenda kwa sheria. Sehemu yangu ina demarcation yake, ina survey yake. Mimi sehemu yangu ni pale wakati mnashuka sehemu ambayo tunayo msikiti, kuanzia tuseme, tuweza kuchukua mfano tuanze kuanzia msikiti mpaka kabla ya beach ya Madubah. Kwangu sio sehemu ya pale watu wanaogelea, kwangu ni pale wanashukia. So sehemu ziko tatu, moja ni pale sehemu ya pale sehemu watu wote wanaogelea, kisha sehemu yangu, na baada yake ni sehemu ya serikali ambayo ni Coast General Hospital, na hii inaelekea mpaka karibu na bridge. So sehemu zote ni tatu.
Alhamdulillah, tumeona vianzilishi vako kuanzia msikiti na baadhi ya athari fulani ambazo kwamba wewe wataka kuzianzisha pale, na nimesikia kupitia mandugu zetu ambao ni wahoji pale ya kuwa una malengo ya kufanya mambo mengi, labda unaweza kututajia baadhi ya hayo mambo ambayo wataka kuyafanya pale ili uweze kuliboresha eneo kama lile la Madubah.
Kwa hakika tulipomaliza kujenga ujenzi wetu ya nyumba yetu ambayo sisi pale tunaishi, tukaona upungufu nyingi sana. Tumeona mambo mengi ambayo yanaendelea. Watu wajua, sisi mtu akiishi sehemu moja maana yuko pale 24 hours. Na sisi wakati wa usiku na mchana, vitu ambavyo ilikuwa inaendelea pale, ilikuwa ona no, hapo vile iko takuwa si mzuri. Inatakana tufanye kitu ambayo inaweza kuleta hiyo sehemu juu, even na iza, unaona, to bring about decency. Maana huku mambo machafu yote yalikuwa zinaendelea, sisi tulikuwa tunashuhudia. Kwa hivyo kitu ya kwanza nilifanya wakati tumechukua, tukajenga msikiti mdogo ambao kwa wale wenye kutengeneza hiyo jahazi ambao walituomba tukajenga, ishara yake mpaka sasa iko. Kisha tumaliza nyumba yetu, tuka lodge plan zetu kwa county government wa Mombasa, county government wa Mombasa, ikiwa ni msikiti na sehemu ya kukalia watu kupumzika, kupumbaa pale, ilikuwa na jeti na sehemu ya kuwekea boti. So ilikuwa ni development ambayo sisi tumeweka. Tulianzisha kazi, tulianza na msikiti 20, msikiti mpya sasa hiyo 2016, 2017 ikasimamishwa. So kutoka siku ile mpaka sasa imesimamishwa. Na vile vile ilikuwa tume lodge plan ingine ambayo ilikuwa ni ya restaurant. Hiyo tulifanya baadaye na hiyo pia ilipitishwa. Plan zote, mradi zote mbili zimepitishwa. So mpaka sasa ndio hivyo, sisi tumekaa na hakuna kitu, hatujasikia kitu yote kutoka kwa county. Wametusimamisha basi.
Pengine utakuwa umeweza pengine kuvunja sheria katika ujenzi wako, labda ni kama ninavyoona msikiti, naona umekurubia sana kwenye bahari, labda hiyo inaweza kuwa ni sababu iliyoifanya serikali ya kaunti kukukanyagia.
Angalia survey za Mombasa, sehemu zote ambayo ina ufuo. Shona kama hii sehemu yangu zote ni creek plots, na mule mule ndani mkiangalia hakuna beacon mbele, zote zinaitwa high water mark. Ndio hivyo utaona jengo zote zinaenda mpaka baharini. Unaweza chukua mfano wa Marina, ile iko hasa ndani ya bahari. Na alafu ukichukua hoteli zote tukiwa ni Tamarind au Old Town yote tukiangalia wote wanajenga mpaka baharini, high water mark ndio namna hiyo. So sio kitu upya hiyo, ni tuko kwa sheria kabisa, hatujavunja sheria yote.
Lau kama itakubali serikali ya kaunti mufanye kazi pamoja, yani kupitia hapa Madubah, utakubali? Na je, unaweza kukaa na wao pamoja ukaweza kulikubali hilo?
Mimi Bwana Abu Shuraim, kutoka 2017 wakati wametusimamisha hiyo kazi, jaribu sana sana Kuonana na watu wa planning, nimejaribu kuonana na gavana pia wakati ule, na mi naona sijafaulu, maanake sikuweza kupata mtu ambao anaweza kuzungumza. Tukae kwenye meza na tuwe tunazungumza. Shaona, kila kienda pale hawataki kuniona, sijui naona kitu ajabu sana. Unajua mimi kwa hakika ni businessman, kwa biashara mimi nalipa ushuru, na mimi katika Mombasa, katika wale ambao watu wanaajiri watu, especially residents, mimi nafikiri niko kwenye ile the top category ambayo sisi tuna employ watu locals. Ushaona? So I deserve some sort of respect. Ushaona? Kila ikienda kwa watu wa county, mi nimeshindwa kushaona. I don't find any person who is reasonable that sisi tukae kwenye meza alafu tuzungumze, you see, tuzungumze maneno ya maana. Bas kila ikienda pale hakuna mtu yuko tayari kuzungumza na mimi. Maanake sasa vile wewe umekuja, umechukua interview huku, umekuja kwangu get clarifications. So hao watu wa county mimi naona ajabu sana. Sijaweza kukaa nao vizuri kwenye meza tuzungumze.
Umesema ya kwamba umejaribu kuonana na serikali ya kaunti iliyotangulia, labda hii serikali ya kaunti mpya umewahi kuonana na gavana wetu mpya wa Mombasa?
Sheikh Abu Shuraim, mimi kwa hakika nimejaribu sana, hata na gavana Abdul Samad. In fact, hivi hivi mwisho mwisho mwaka imepita 2024, nilipatiwa jina wa attorney, wakili wa county anaitwa Tajbai. Alinipigia simu kuhusu Madubaha, akaniambia yeye amechaguliwa na gavana wetu aje azungumze na mimi. Namwambia hii maneno ni sawa, wacha tukae na akaniambia yeye atafanya mpango nipate appointment na huyo governor. Na hii ilikuwa mwezi wa November, December 2024. Akaniambia sasa wacha tuakhirishe tuifanye January, na sisi sasa tuko April. So waweza kuona mwezi ngapi zimepita, na wala hata siku moja kutoka siku ile December Tajbai sijamwona na appointment sijapata. Ila wakati ya kabla kumuona Tajbai nilijaribu kuonana na mtu wa planning anaitwa Manyala. Baada ya kukaa naye, baada ya kukaa nje ya ofisi yake masaa moja, moja na nusu, nilipatiwa ruhusa kumuona. Kisha mimi pia na standing yangu. Kapatiwa hiyo dakika 10 kumuona yeye, na yeye ananijua kwamba mimi na hiyo mradi yangu hapo Madubaha. Katika mimi nakaa mbele yake katika ile dakika 10, dakika 8 yeye alikuwa kwenye simu yake. 8 minutes he was talking, he was conversing on his while mimi nakuwa nimekaa pale. So mimi nasubiri, naambia maybe ana kitu ya, but anyhow, so that is besides the point. So ile dakika 2 akaniambia mimi mambo yako najua na atazungumza na committee yake leo na kesho takupigia simu. Akachukua namba yangu. Now this was, I think, November last year. Now this is 5 months now. It's 5 months mimi nangojea simu yake, wala sijapata simu moja. Sasa so this is my situation. Mimi niko hakika niko tayari kufanya kazi na county, tushirikiane pamoja, tuboreshe pale. Wallahi naambia bana gavana wetu, hii sehemu moja hii ni real estate property ambayo ni prime, tunaweza kusema prime. Ukikaa pale unaona bridge, unaona bahari, lakini ile uchafu pale iliyoko, na wewe ushashuhudia Abu Shuraim vile uchafu uko pale, wala ni aibu kubwa sana, aibu kubwa sana.
Na shauri ya nini? Hakuna mtu anaangalia. Tumeona vile takataka inatupwa pale. Hii ni direct marine pollution, takataka za plastic moja kwa moja watu wanakota okota mjini wakuja watutupia sisi Madubaha. Na mambo mengine ambayo zinaendelea, mimi ninashuhudia. Maana wale watu ambao wanakuja kuogelea wanakuja asubuhi nusu saa, saa moja wanaenda zao. Sisi tunabakia na sisi tunaona kitu gani kinaendelea pale. So kwa hivyo mimi nataka county government wetu seriously iangalie jambo hiyo, kwamba hii sehemu itakuwa inaweza kuja sawa sawa na wale kwa watu wetu hapo Mombasa residents, vile vile kama ni watu wanakuja as tourist kama Pembe au kwenda Mama Ngina Drive au Fort Jesus. Hii sehemu hii pia inaweza kuwa moja ambao watu watakuwa wanaelekea pale to have recreation. So namna hiyo. So lakini up to now imetupwa na sisi hatuwezi kuingilia, maana yake kila tukiingilia nakuja kusimamishwa. Sawa.
Lau kama utapatiwa ruhusa uendelee na kile ambacho umekipanga, labda utatufanyia nini na nini na nini?
Inshallah mimi mpaka sasa mimi nayo high hopes with our governor wetu Abdul Samad, kwamba yeye ataichukua hiyo kwa manani yake hiyo na hii sehemu, na vile vile yeye akitupatia ruhusa itakuwa ni credit kwake. Na mimi kitu ya kwanza nikipata hiyo ruhusa ni kumaliza jengo yetu ya msikiti. Tumaliza jengo ya msikiti, alafu vile vile tuna sehemu watu kwenda kukaa, tutafanya sitting arrangements pale, na vile vile una upungufu wa jeti. Kwa sai wako watu vijana wametoka Lamu na zile sailboat zao, lakini hakuna sehemu ya kupandia. Na mimi nimeona kwamba wako wanawake ambao kidogo mwili yao ni kubwa, hasa wakibeba wakitiwa ndani ya hiyo jahazi ili wafanye tour. Utaona sana zinatoka jioni na zile jahazi za mbao, wala wanafanya what you call some sunset tour. Jambo mzuri sana, watafaidi pia. Tufanye jeti, utapata faida sana. Ikiwa usafi, watu wengi watakuja. Zile fiber zote ambazo zimeletwa hapo kutoka, zimeokotwa ufuo yote yetu ya Kenya, umekuja tubagiwa sisi hapo Madubaha. Maana hakuna caretaker. Unaona uchafu, wallahi mkiona uchafu ya fiber pale inatia huzuni. Na vile vile watu ambao wana magereji hapo huwa wanashuka huko chini, wanafanya mambo yao ya kwenda chooni pale, ushaona, na watu wanaogelea pale, wala inasikitisha sana. So mimi maombi yangu ni kwa gavana wetu, tufanye kwa kazi pamoja, na mimi namuahidi kwamba hii sehemu tukiboresha credit itakuwa yake, na mimi namahidi vile vile kwamba ikiwa tayari yeye ndio atafanya ufunguzi wake inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.